Makofi ya shangwe, makofi na shangwe kwa Yesu Kristo. Vigelegele vingi kwa Bwana. Asante, asante.
Haleluya. Sema imarisha mambo yaliyosalia. Imarisha mambo yaliyosalia. Katika ulimwengu wa leo, watu tunafanya kazi usiku na mchana, tunajituma kwenye kazi mbalimbali, lakini kuna mahala ambapo ni pa muhimu zaidi kuliko maisha ya ulimwengu hapa. Watu wamehangaika kutafuta maisha ya ulimwengu, watu wamehangaika kutafuta pesa usiku na mchana. Wakina mama katika ulimwengu wa leo ni wajasiriamali kuliko wanaume. Wakina mama sasa hivi ndio wachapakazi, lakini cha kusikitisha, pamoja na kwamba wanafanya kazi, lakini maisha yao bado ni magumu. Hawaonyeshi mabadiliko kwenye familia zao, kwa sababu wanachokipigania kwenye maisha yao wamemuacha yule ambaye anayebadilisha maisha yao. Wanatumia ujuzi wao, wanatumia nguvu zao, wanatumia bidii zao. Na isitoshe wakina baba na wenyewe wameona ya kwamba wanawake wamekuwa moto moto, wamefikia hatua wamewaacha kwenye familia zao. Mwanamke amepewa nafasi ya kufanya kazi, lakini ukimwambia leta hela ya matumizi, anakwambia baba, hali mbaya. Na wakati anaamka asubuhi anaenda kazi, lakini wewe ukifika muda anaomba meza ya kodi au kodi ya meza. Alafu wewe ukimwambia mama, na mimi weka vizuri hapo tuelewane, anakwambia baba, hali mbaya. Imarisha mambo yaliyosalia. Katika Ufunuo 13 na ule mstari wa kwanza, Ufunuo 3 na ule mstari wa kwanza mpaka 2. Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka 2. Msomaji soma.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Na kwa malaika walioko kwenye kanisa kadha,
haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
haya ndiyo anenaye mwenye roho saba za Mungu. Endelea.
na zile nyota saba.
Na zile nyota saba.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
Anasema watu wa Mbeya, wakina mama, Mungu anakujua wewe mama, jina lako ni la kuwa hai,
nawe umekufa.
lakini nikikutazama unaonekana umekufa.
Uwe mwenye kukesha.
Rudia tena hapo, kuanzia mstari wa kwanza.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Na kwa malaika walioko hapa kwa mchungaji Senga
Mwasenga, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Mwasenga, haya ndiyo maagizo aliyoyaagiza Mungu.
na zile nyota saba.
Yeye abebaye nyota saba
Na yajua matendo yako,
anasema anayajua matendo yako mama na wewe baba.
ya kuwa una jina la kuwa hai,
Ana jina, wewe una jina la kuwa hai, lakini nikikutazama tena kwa mara ya pili na kuona umekufa.
nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarisha mambo yaliyosalia
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia hapa,
yanayotaka kufa.
tena yanayotaka kufa.
Maana sikuona matendo yako
Maana sikuona matendo yako
kuwa yametimilika mbele za Mungu,
kuwa yametimilika mbele za nani?
za Mungu wangu.
Achia hapo. Leo nataka niseme kifupi. Kuna Wako hapa mkutanoni, Mungu amewaachilia neema toka tumboni mwa mama zao. Mungu amewasaidia, wamekuwa. Ukiwatazama kwenye macho ya nyama, unamwangalia mtu unajua kabisa huyu ana ndoa. Kuna watu ukiwaangalia hapa walipo, ukiangalia ukakutana na wanawake wa hapa Mbeya, ukimtazama hivi unasema huyu ana ndoa, ameolewa. Lakini ukipeleleza habari ya ndani, hana ndoa, ndoa yake imekufa. Kuna watu wako hapa, ninaongea na vijana, wapo kabisa, wanaonekana kana kwamba wanafanya kazi ofisi za rais, namna wanavyovaa. Ukikutana na vijana hao wako hapa, lakini kiukweli muonekano wao wa nje, ukichunguza kwamba huyu anafanya kazi ofisi ya rais, ukichunguza unakuta habari nyingine, hana hata hiyo kazi, imekufa. Kuna watu wako hapa wanaonekana ni wafanya biashara wazuri, ukiwatazama kwa macho ya nyama wanaonekana kabisa ni wafanya biashara waliofanikiwa, ni mabosi, wanaonekana ni mabosi, lakini kiuhalisia sio wafanya biashara, biashara zao zimekufa. Kuna watu ukiwatazama hapa ni wanaonekana wacha Mungu, watumishi wa Bwana ambao ni wahubiri wazuri, ni wachungaji wazuri. Kwa mtazamo ukiwaangalia kwa nje wanavutia kuonekana watumishi wa Bwana, wanaweza kusimama madhabahuni, lakini kiukweli, kiuhalisia, habari ya uchungaji imekufa. Nazungumza na mtu mmoja ambaye ukimwangalia hapa maisha yake yanaonyesha ni mtu amefanikiwa, lakini ukipeleleza kwa ndani, kiukweli maisha anayoishi hayafanani na appearance yake. Wapo watu ambao Mungu anawatazama anasema, mwanangu, najua jina lako ni hai, maana yake wewe ni mbarikiwa. Najua kabisa nikikutazama, nimekufinyanga, nimekuumba, wewe ni mbarikiwa. Na unavyoonekana kwa watu, wewe ni mbarikiwa. Unavyoonekana kwa watu, wewe una magari. Unavyoonekana kwa watu, wewe ni mchungaji. Unavyoonekana kwa watu, wewe una ndoa. Lakini mwanangu, nimetazama mara ya pili, kuna shida naiona ipo, ndoa hauna, ndoa yako imekufa. Lakini watu wakikutazama unaonekana una ndoa. Nataka nikwambie, lazima ujue kuna nini ambacho kinasababisha maisha yako unayoishi kwa nje ni tofauti na maisha yako halisia. Jioni ya leo lazima turejee katika maisha yetu halisia. Katika maisha yetu halisia lazima kuna mahala ambapo tumeteleza, ambako mtu akitutazama anaona kabisa tuna ndoa, lakini kiuhalisia hatuna ndoa. Mtu akikutazama kabisa anaona tuna biashara, lakini kiukweli biashara hatuna. Natamani ujue chanzo cha kuonekana hivyo ndani ya maisha yako, na utaweza kufunguliwa jioni ya leo. Utabaki salama kwenye uhalisia wa maisha yako. Na mtu akisema una ndoa, na ni kweli, akichunguza lazima kute kuna ndoa. Mtu akichunguza akaona huyu ni mfanya biashara, akiulizia vizuri lazima aone kweli huyu ana majumba na magari. Vile unavyomwona ndivyo alivyo. Sikiliza nikwambie, kuna watu hapa wamejaribu kupambana kutumia losheni za kutosha ili kusudi waonekane wako vizuri mbele za watu, lakini cha ajabu hata losheni haijawafanya wavutie mbele za watu. Wamechukua diplosoni, wamechanganya, Kristo. Mic haina power leo. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Naomba niletee notebook yangu hii hapo, mtumishi wa Bwana, chini. Kuna watu Mungu alitufinyanga tuwe watu fulani duniani, na ndivyo Mungu alikusudia. Kila mmoja chini ya jua hapa ameumbwa kuwa na kitengo chake maalum duniani. Kila mmoja ameumbwa kuwa na kitengo chake maalum hapa duniani. Lakini cha ajabu, jinsi ambavyo tunaishi leo, hatuishi vile ambavyo tunaonekana.
Amina.
Kuna jambo gani limetokea? Nataka nikwambie, wakati umebebwa tumboni mwa mama yako, Mungu alipiga mahesabu, wewe utakuja kuwa nani? Na Mungu alijua utazaliwa wapi, Mbeya au wapi. Na aliposema utazaliwa Mbeya na kwenye tumbo la huyo mama, alijua utaishi maisha mazuri, alijua utafanikiwa, alijua utamiliki, utatawala, maana ni amri ya Mungu. Lakini cha ajabu, umezaliwa Mbeya, kuna jambo limefanyika. Yale maisha uliyokusudiwa kana kwamba yanaashiria yapo, lakini hayapo. Kuna wanawake hapa ukiwasimamisha ukawauliza, mama umeolewa? Anasema ni kweli nilikuwa nimeolewa. Maana unapomuuliza hivyo, maana yake unamuona kwamba anaonekana kabisa huyu mama alikuwa anastahili kukaa kwenye ndoa, lakini hafanani maisha anayoishi. Ni mtu ambaye ni wa kurukaruka njia, ndiyo maisha aliyoyakubali. Kuna wanawake wako ndani ya kanisa na wanasema tumeokoka, lakini kiukweli ukiwatazama unamuuliza, mama unaonekana uko umeolewa, mama umeolewa? Anasema hii mtumishi, hapana, sijampata. Mungu alipokuumba alijua majira fulani yatakapofika na umri fulani utapata mume wako. Alijua target na mume wako anamjua yuko wapi. Anajua wewe binti, anajua. Mungu anajua mume wako yuko wapi. Mungu anajua ofisi yako iko wapi. Mungu anajua wapi ukafanye kazi ili kusudi ufanikiwe. Mungu hakuwa amekosa akili kuachilia utoke duniani. Hebu sikiliza vizuri. Niliwahi kukuambia hapa jambo moja. Kule kuzimu kuna kitengo shetani amekiweka. Kitengo hicho kinatazama watu duniani wangapi wanatungwa mimba na wazaliwe. Nilikufundisha mwaka jana, ukiona umebeba mimba ujauzito wa mke wako, ujue kule kuzimu kuna jicho linatazama, kuna nini kinaenda kutokea kwenye tumbo la yule mama. Shetani yupo kupelekewa taarifa, nani amebebwa tumboni mle. Wanakuja hapo, shetani, tumemuona mama fulani ameokoka, amebeba mtoto. Wakati anapelekewa taarifa, shetani anatoa jeshi na amri, fuatilieni njia za yule mwanamke mpaka anapoenda kuzaa. Wanafuatilia mpaka siku nazaliwa, anapotokeza huyo mtoto, Mungu anakuwa nazo taarifa yule mtoto kwamba anatakiwa kuwa mtu wa namna gani. Kuna wazazi hapa Wamezaa watoto wao ni viongozi, lakini cha ajabu, kwa sababu ya kutokulitambua hili, watoto wao wamewapeleka katika njia zingine za kishetani. Nini kinatokea? Shetani anafuatilia siku unaanza kuuma uchungu, umebeba mtoto, tumbo linakuuma, ile siku unahangaika kwenda kutafuta mahala pa kujifungulia, unalia uchungu. Malaika wa shetani wapo hapo, wanatafuta yule kiumbe atakayezaliwa asije kubadilisha maisha yako ya ukoo, asije kubadilisha ndoto yako. Wapo akina mama waliompokea Yesu wamezaa wabunge hapa Mbeya wa kutosha, lakini kwa sababu hawakuwa na maarifa ya kimungu wamejikuta watoto wao ni waganga wa kienyeji. Hebu sikiliza, shetani akishamaliza hapo anasema naomba mnipatie ratiba. Amezaliwa, amezaliwa, lakini huyu mama anaonekana anakaza. Anakazaje? Anakaza kwa jina la Yesu. Wakina mama mliookoka mpo? Mkaze hivyo hivyo. Anapataga shida mno shetani wakati mmejifungua. Haleluya! Lazima ukaze kwa jina la Yesu, lazima ukaze kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, anasema sikilizeni, anakaza. Okay, endeleeni kufuatilia, sababisheni maumivu na kilio. Sasa shida inakuja wapi? Wakati mtoto analia, wakina mama hapa Mbeya na wakina mama hapa vijijini wana elimu za kipepo, wanapomwona mtoto analia ya kwamba hivi huyu anatafuta jina ama anatakiwa kupewa vitu fulani fulani, anatokea rafiki anakuambia, huyu analia kwa sababu mpe jina la babu yake. Akina mama wanapeleka sasa, nupeleke, tunampeleka kwa mganga. Angalia hapa watoto wengi leo, ukiangalia watoto hapa unakuta hapa amefungiwa hirizi, kitu kimoja cheusi, ili asilielie. Yaani shetani akishafaulu hapo, ukishampeleka mtoto, ukishamfungia kale kadude keusi, connection kule kuzimu, wamekwamisha ndoto ya huyo mtoto, haitatimia. Itabaki tu kwamba neno linasema una jina linaonekana li hai, lakini limekufa. Yaani yule mtoto anakuwa, lakini watu wanasema lakini mwanao anaonekana kana kwamba mtu mheshimiwa hivi, na wewe unakomea hapo, ndivyo alivyo, kumbe umeshakamuua. Mtoto anapokuwa akilia, akiwa mtoto mdogo analia, anakuhitaji umpeleke madhabahuni akakonektiwe na Bwana, akapate ulinzi, ndoto yake itimie. Yesu alisubiriwa kuwe, akamkuta mzee ambaye ameshindwa kufa, aliishi mpaka akachoka. Ndipo Bwana akasema ya kwamba nimemwona. Akaambiwa yule mzee, nenda ukamchukue yule mtoto, ndiye nimekufanya uwe hai kwa ajili yake. Yesu akaonekana kwa yule mzee, yule mzee akambariki, akamwombea Yesu. Ilitabiri ya kwamba amewekwa kwenye madhabahu, amewekwa wakfu. Yesu alituonyesha kielelezo ya kwamba lazima watoto wote wanapokuwa wanazaliwa, lazima tuwapeleke madhabahuni, tuwaepushe na nguvu za giza, wasitimize ndoto zao, watimize majina yao, majina yao yang'ae, biashara zao wakikuwa zing'ae, mafanikio yao yafike mbali, wasije kuonekana kana kwamba ni wabunge, lakini sio wabunge, kana kwamba
Ana mavazi ya kikahawia.
yeye. Hapana, rudia vizuri mtumishi, usipoze Biblia.
Na tazama, mwanamke akamkuta,
Na tazama mwanamke akamkuta
ana mavazi ya kikahaba,
ana mavazi ya kinini, wapendwa. Rudia tena mtumishi,
ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo,
endelea. Mwelevu wa moyo,
ana kelele na ukaidi,
ana kelele na ukaidi,
miguu yake haikai nyumbani mwake,
miguu yake haikae nyumbani mwake,
mara yu katika njia kuu,
mara yu katika njia kuu, mara viwanjani.
mara viwanjani, naye huotea kwenye
Yeye huotea kwenye pembe za kila njia.
Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani,
Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hii
leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu.
Wachia hapo, sikiliza. Biblia inasema akamkuta mwanamke amevaa mavazi ya makahaba. Kuna watu wako hapa, shetani amewavika mavazi ambayo sio sahihi kwenye maisha yao. Amevika mavazi ambayo hayaonekani vizuri. Sikiliza nikwambie wapendwa, shetani watu wako hapa amewavika mavazi yasiyostahili. Yapo mavazi ya kishetani, mavazi ya kikahaba, mavazi ya kipepo ambayo yamesababisha nyota zao ambazo wanaambiwa zimefichika. Nataka nikwambie hazitaonekana. Hata kama unaambiwa wewe una nyota, lakini kama shetani amekuvika vazi ambalo sio jema, lazima utaonekana wewe gumegume. Utaenda kuomba kazi ofisini, unaonekana wewe una kimavi. Utaenda kuomba kazi ofisi fulani, utaonekana wewe una gundu, kwa sababu umevikwa vazi na shetani. Lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lazima ufunguliwe vazi hilo jioni ya leo, uliondoe katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Sikiliza vizuri, kuna watu wako hapa wamevikwa mavazi katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema akamkuta mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Appearance yako inavyoonekana ina nguvu sana kuleta network ya maisha yako. Inawezekana namna unavyoonekana, watu wakikutazama wanakuona kama mzee, wakati wewe sio mzee, una miaka 20, lakini wanasema shikamo bibi. Kuna watu wako hapa nakwambia kabisa, taa nyekundu zimeshaanza kuwaka, akipita hapo ni mwanaume, ni kijana, halafu nakuta baba shikamo, huna hata mtoto. Nataka nikwambie, ipo siri sana kubwa kwenye appearance unayoishi. Muonekano wako wa nje na muonekano wako katika ulimwengu wa roho unahusiana kabisa. Kuna watu kabisa, namna mtu anavyokutazama, namna mtu anavyokuangalia, unaonekana kabisa hufai, unaonekana kabisa ni mtu mwingine. Unavyotembea wewe unajiweka kana kwamba ni boss, lakini watu wanavyokuona unaonekana kituko. Na hii ndiyo nguvu ya shetani iliyokamata watu wengi. Na kwa sababu ya nguvu hii ya shetani wametafuta vipodozi vya ziada ili kuzuia hii nguvu ya shetani. Lakini hata hivyo vipodozi wanavyovitumia ni vya shetani, hivyo hivyo ametengeneza. Wanatafuta muonekano, waonekane kwamba vile wanavyoambiwa wewe ni wa hivi, lakini matokeo hayapo. Wapo akina mama hapa kwenye mikoba yao wamehangaika, wamebeba vipodozi vya kila namna kutengeneza uhalisia wa maisha yao, ili wanapoambiwa wewe ni mbunge, ni kweli awe mbunge, lakini mambo hayapo, uhalisia upo. Kuna watu wako hapa ni vijana wanajitahidi kuvaa suti ili waonekane kuwa ni viongozi mahala fulani, waonekane wana hela, lakini kiukweli hiyo heshima hawaipati. Unavaa koti, yani koti lako unaonekana umevaa koti kama hili la maana kabisa, lakini mtu anaona kama umenunua koti la shilingi 1000. Kuna watu wako hapa wametafuta kila aina ya perfume ili kusudi aonekane labda ninanuka kikwapa, atajipitiza, atapuliza perfume zote, na akipuliza perfume sekunde 2, akipita kwa mtu anasema dada na kikwapa huyu, yala wi.
Yesu Kristo. Ndoto yako itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako watang'aa kwa jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa, ongeza Yesu makofi na vigelegele. Watu waliookoka wanapomkimbilia Yesu Kristo, lazima uhalisia wao utarejea. Jioni ya leo, hata kama ni wewe mwenyewe, watu wanakuona kama ng'ombe, wewe unajiona kama ensamboi, lakini wanawake wanakuona kama babu. Kwa jina la Yesu, yupo mwanaume Yesu atarejesha uhensamu wako original. Hao wanawake watakuona unafaa, watakuona unanukia perfume, hata kama hujapaka perfume, maana halisia yako itarejea. Ni kumkimbilia Yesu Kristo wa Nazareti, atalivua vazi ambalo shetani amekuvika. Kwa jina la Yesu, amua kumkimbilia Yesu jioni ya leo. Kwa jina la Yesu, amua kumkimbilia jioni ya leo. Kama unanielewa, ongezea Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna saa nilikuwa natembea, nikifika kwenye gari, nikwambie hivi, nilikuwa shetani amenichapa chapa. Mimi natafuta kuwa mtumishi, na mimi nataka kuwa mtumishi, nataka kuwa mchungaji, lakini kumbe shetani sijajua amenichapa chapa, amenivika vazi lake na chapa zake. Ukimtumikia shetani kwa muda mrefu, kuru katoa kafara sana, anakupaka, anakupiga chapa. Sasa chapa nilizokuwa nimechapa na shetani, siwezi kufanana na watumishi. Watu wakinitazama hivi wanaona huyu bado ni msela. Sasa hapa kweli hivi, hapa kweli vipi?
Shetani alinichapa chapa,
Ikafika hatua nikamwambia Bwana, nivue hili vazi, maana nikifika sehemu nataka kumhubiri mtu, namwambia mtumishi, sikiliza, nataka nikupe injili, nisikilize vizuri. Sasa ninapomsogelea nimeshaanza kupiga neno hapo, mtumishi, nataka nikupe neno. Nikamwambia Bwana, kwa nini watu hawakubali injili yangu? Mtu anakusikiliza anasema umemaliza. Ambia sasa hapo uokoke. Ambia okoka kwanza wewe.
Nikajisikia uchungu, kumbe nilikuwa nimechapa chapa ya kuzimu, nilikuwa nimevikwa vazi la kuzimu, lakini nilipoigundua hii, Yesu nikamwita akalivua vazi. Jioni ya leo kijana, ukitaka kuwa balozi, Yesu atakuvika vazi la kuwa balozi. Hautahangaika kwa jina la Yesu, hautahangaika kutafuta kula, watakutafuta wenyewe, watasema huyu ni nyumba wa nyumba kumi, huyu ni kiongozi wa kijiji hiki, maana utavikwa vazi la Yesu Kristo wa Nazareti. Jioni ya leo, vua vazi ambalo ye shetani amekuvika. Ongeza makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya.
Mungu ni mwaminifu, akanivua lile vazi. Aliponivua vazi, nikaanza kutembea taratibu, naenda sasa kuhubiri. Nasema ngoja na mimi natembea vizuri, mwendo nikafanya. Lakini sasa kwa sababu zile chapa za muda mrefu, sasa unatembea ukijisahau unashangaa tena umepiga hapa.
Lakini nguvu ya Mungu haiwezi kushindwa, lazima itafinyanga. Atakunyosha Yesu, atakuvika vazi, atakuvika vazi, utaonekana kama watu waliohalisia kwa jina la Yesu. Leo tunapokaa kwenye gari,
hakuna haja ya kujitambulisha. Ukikaa sema Bwana asifiwe, wewe ni mtumishi. Ni mtumishi. Unasema si ndio nilikuwa naisema, hii ndio yenyewe nilikuwa naitafuta, nilikuwa natafuta
chapa za Yesu. Jina la Yesu liingie ndani yako, likuvike uweza, uonekane kwa ukuu wa Yesu Kristo. Lazima umdhihirishe Yesu kabla hujaongea, lazima uonekane uhalisia wa jinsi ulivyookoka. Haiwezekani umeokoka lakini unaona chapa za shetani. Lazima uzivue chapa za shetani jioni ya leo. Mkimbilie Yesu ili akuvike chapa zake. Ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya.
Hebu sikiliza kidogo. Shetani akanitesa sana. Hasa ninaenda kujifunza kuhubiri. Bado kuna zile lugha.
Kwa nimezoea oya mwana vipi inakuwaje ngesu? Kalandinga au sio mwana? Hamna noma. Mwanangu naletea show au sio? Usikuwa unajua? Baridi mwanangu au sio? Kama kawa. Nataka kwenda kupiga gomba au sio mwanangu? Sasa nataka kupiga injili kidogo kule. Sasa vipi mwanangu niwezeshe nini mwanangu? Niwezeshe mafuta ujue. Unaongea na mshirika huyo, unamwambia kupatie nauli ya kwenda kuhubiri. Sikia, yaani mshirika mwenyewe anabaki amemdomo wazi. Anajiuliza nini? Huyu mwinjilisti au vipi? Pia sasa nini sasa mzee? Unaniangusha time nini naenda nini load nini anasubiri kule nini? Nataka kwenda kupiga injili kule au sio bwana? Unafika kule.
Oya manze vipi? Bwana sifiwe sana. Unajua Bwana anapenda sana nyinyi, au sio mazee?
Watu wanakuona huyu jamaa vipi? Akili yake imechanganyikiwa. Wanakuja kukutia moyo tu. Wanasema ubarikiwe mtumishi. Tena ambao unawahubiria ndio wanakuja kutia moyo. Ubarikiwe mtumishi. Hamna noma nini mwana. God amefanya au sio mwana? Poa basi, tiba basi mwanangu hata sadaka hapo nini mwanangu angusha hapo tutembee basi. Nimetoa sana mijasho nini hapo. Watu wanabaki domo zege.
Nataka nikwambie kwa jina la Yesu yote yanawezekana. Atavua vazi lako, atakupiga chapa zake, atakupiga chapa zake. Kabla hujahubiri watu watamuona Bwana, kabla hujatamka watu wataokolewa kwa jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu, haleluya.
Nakwambia kuna watu wamevikwa chapa, wanaonekana kana kwamba ni watu fulani, lakini sio. Ngoja nikwambie jambo la mwisho ninapoenda kumalizia ujumbe huu. Usidharau katika ulimwengu wa roho ninachokwambia hiki. Mahala unapotaka kuwa, lazima umuite Mungu akutengeneze ufanane na hiyo sekta unayotaka kuwa. Kama unataka kuwa mganga wa kienyeji, tafuta matunguli vizuri, funga, ndipo utavutia wateja. Kama unataka kuwa mwenyekiti, tembea kiwenyekiti wenyekiti, mwambie Bwana nionyeshe kiwenyekiti wenyekiti. Nataka nikwambie jambo, nilipokuwa kule nikavikwa vazi, wakati ambapo tulikuwa tunafanya ibada, zipo ibada ambazo moja ya ishara hii ni ishara ambayo ndio ilikuwa ya kwangu. Ukiangalia katika mashindano ya BSS, wakati ninashinda naimba pale, nilivikwa muonekano wa ajabu. Sasa wanasubiria, wameimba wote, sasa wanamsubiria Cassian, ninyi ndio mlioko huko. Sasa tunatokea kule nyuma, maanake waimbaji wote wanatokea nyuma. Sasa wanaimba wale waimbaji wote, wewe umebakia wa mwisho, kwa sababu nilikuwa nimebeba nguvu zao. Wanakuvika nguvu, muonekano wa kipepo, lakini ni kwa ajabu. Sikiliza, wakati majaji wanasubiri hapo, wajaji mziki, umeimba na tempo ya mziki ama la, umeimba vizuri na melody ama la. Sasa kinachotokea ni nini? Wale mapepo uliokommunicate nao kwenye mkataba wanakuwa wameshasimama kwenye jukwaa lenu hapo. Nyinyi mlioko huko mmesimama, mmekaa na mapepo yanamleta Cassian ili yawakamate ninyi mashabiki. Mnavyoonaga vitu vyote kwenye usanii, wanamuziki wa kidunia wakiingia pale, mtu mpaka unaruka mpaka sketi unaiacha huku unamshangilia mtu, hujui kinachovutia ni nini.
Mchungaji akisimama hapo umenuna, lakini kule unashangilia mpaka unapiga sarakasi. Sasa ni wakati natoka hapo, nimefika, ukiingia ile nguvu ya kipepo, kinachotokea inavaa, inafunika huku, unaniona wa tofauti, unaniona mtu mwingine, unaniona mtu ambaye ninavutia kupita maelezo. Majaji hawatasikiliza mziki. Yaani wewe unashangaa kwa kelele tu yanasababisha huko kuna makelele huko, yani ule mvuto watu wanatazama mpaka wanalia, ile furaha. Kama ulimuona Michael Jackson alikuwa na mkataba, akishatoka kwenye jukwaa la nyuma aingie kuanza kuonyesha show. Akifika hapo mkataba wake ilikuwa lazima stop namna hii. Akatazama hapa ndani ya dakika 15 ameganda. Wakati ameganda hapo, kuna watu wanatolewa kafara, na wanatolewa kafara kwa njia ya furaha. Maanake akimtazama kuna ile furaha iliyopitiliza mpaka inapitiliza, anakufa. Na huo mvuto, wapo wasanii sasa hivi hapa Tanzania wameharibu vijana, wameharibu watoto.
Nataka nikwambie, lazima Yesu akuvike mvuto wake. Lazima Yesu akuvike mvuto wake, akuvike mvuto wake. Lazima ukae kwenye sekta yako, rekebisha mambo yaliyosalia. Kuna mahala hujakaa sawa sawa. Jioni ya leo nataka nikwambie, lazima urekebishe mambo yaliyosalia. Yapo mambo ambayo hujayaweka sawa, ambayo yanasababisha Bwana asikuonyeshe kwamba wewe unafaa kwenye maisha yako. Lazima Bwana akutenge, lazima Bwana akuweke kwenye sekta yako. Katika jioni ya leo lazima umpokee Bwana ili maisha yako yaletwe kwenye usahihi, ili maisha yako yaonekane kama jinsi yalivyokusudiwa. Ongeza makofi alafu simama kwa miguu yako ili tupate kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sikia, wakati unapiga hatua, sogea hapa mbele, nataka nikwambie jambo la mwisho. Wewe hapo ulipo umevikwa vazi, umevikwa vazi. Kuna mambo ambayo huyajui katika ulimwengu wa roho. Unafanya biashara, lakini mtu akifika kwenye biashara yako anavuka. Unajaribu kutafuta kila aina ya biashara, lakini biashara yako inaguna. Watu wanakupita kwenye biashara yako. Unauza mandazi, lakini mandazi yako hayaleti wateja. Unabakiza mandazi kila siku. Unajitahidi kuboresha biashara yako, lakini wale ambao hawaweki mandazi hata sukari wanauza wanamaliza. Kuna mambo uyarekebishe yamesalia kwenye maisha yako. Kuna mambo umeacha kwa namna ya kipekee. Jioni ya leo natamani Bwana akusaidie hayo mambo yaishe, ili ukae katika sekta yako. Lazima turekebishe mambo yaliyosalia.
Hebu sikiliza vizuri ninapoenda kumalizia. Ninakusubiri wewe uliyekaa kule nyuma. Kuna mama pale amefunikwa vazi, kuna binti pale amefunikwa vazi, kuna baba pale amefunikwa vazi, yupo kijana ambaye amefunikwa vazi haonekani, amefunikwa vazi haonekani.
Yesu anasema yapo mambo lazima uyaimarishe. Imarisha mambo yaliyosalia. Mungu akikutazama anakuona wewe ni nabii, akikuona wewe anakutazama, anakuona wewe ni mchungaji. Mungu akikutazama anakuona wewe ni mbarikiwa. Mungu akikutazama anakuona wewe una uzao mkubwa. Mungu akikutazama anakuona wewe ni mbarikiwa. Mungu akikutazama anaona jina lako liko hai, ni jina la kufanikiwa, lakini jina hilo limefichwa, jina hilo halionekani. Ukienda katikati ya watu wanafanikiwa wengine, babu uko wewe uko zero. Ukienda mahala fulani kujiintroduce, wewe bado uko zero. Kuna mahali umefichwa kwenye ulimwengu wa giza upo. Sikiliza nimalizie ushuhuda huu. Wakati nimeingia Dar es Salaam, wakati nimeokoka, nimeamua kumtafuta Bwana, ardhi ilinikataa, Dar es Salaam ilinikataa. Hii ardhi huwa inaweza kumkataa mtu. Katika Biblia nitakusomea siku nyingine Mungu akitupa neema. Hii ardhi inaweza ikakugomea. Hata hapa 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 Mbalizi unaweza ukagomewa na ardhi, hata utafute vipi, imegoma. Katika ulimwengu Niliamua kuitamkia hii ardhi, inikubali. Nilifanya maombi ya kufa mtu, ya kutembea usiku wa manane, naitamkia ardhi ya Dar es Salaam yote. Nazunguka watu wamelala, naitamkia ardhi ya Dar es Salaam, naiongelesha ardhi ya Dar es Salaam. Ifike hatua hata hii ardhi ambayo inakusumbua uitamkie, uiambie Bwana, uiambie Bwana, hii ardhi lazima inionyeshe mazao, inionyeshe baraka, inikubali. Haiwezekani ionekane kwapo ardhi kana kwamba haikutaki. Muda gani uko hapa Mbeya? Lakini watu wengine wamefanikiwa, wewe uko pale pale. Wazao wanaondoka wamefanikiwa, wanaokuja wanakuja wanafanikiwa, uko pale pale. Unaona, katika ulimwengu wa roho kuna giza imefunikwa, kuna giza umewekewa, wewe huoni, lakini watu wakikutazama hivi wanakuona kiumbe kingine kabisa. Na kuna saa huo ushirikina ambao shetani anaufanya hata kwenye ndoa. Mwanaume amekuchumbia vizuri, amekuchumbia vizuri kabisa, amekupenda, lakini ile nguvu inakuja inakuvaa. Mwanaume ghafla akianza kukuona anakuoni tena kama mwanzo alivyokuwa anakuona. Unashangaa amebadilika tu, hakutaki. Vita zinaanza ndani ya ndoa, kumbe umevikwa tayari hilo vazi. Na ndio wengi wako hapo, wamevikwa vazi, wanalia na ndoa, wanalia na biashara. Biashara ilikuwa inaenda vizuri, lakini ghafla wamevikwa vazi la ajabu. Kuna mambo lazima uyaimarishe ndani yako. Sasa sikiliza swali anakuuliza Yesu jioni ya leo. Mambo gani yaliyosababisha mpaka hauonekani? Mambo gani yamesababisha ukitafakari kwenye maisha yako, yamesababisha hauonekani mahala popote, yamesababisha unaonekana ni mtu mwingine? Ni mambo gani hayo? Mambo hayo huwezi kuyarudisha mwenyewe. Yupo Yesu awezaye kurudisha hilo vazi lenye nguvu. Jioni ya leo, jioni ya leo Yesu atakurejeshea kuonekana kwako. Yesu atakurejeshea kuonekana kwao kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, twende tukaombe sasa. Nyosha mikono yako tukaombe sasa. Okay. Nataka nikwambie rafiki yangu, Mungu ni wa mabadiliko. Kuna mahala hujaimarisha mambo yako yaliyosalia. Yesu anasema imarisha mambo yako yaliyosalia. Imarisha. Kuna mahala panakufanya ufichwe, panakufanya usionekane na familia yako na watoto wako, biashara yako, majumba yako, mashamba yako hayatoi mazao kwa sababu kuna vazi katika ulimwengu wa roho. Nyosha mkono wako tu. Nitamuita leo mchungaji Mwasenga, ataweza kukuombea akukabidhishe mikononi mwa Bwana. Lakini ngoja nikwambie jambo moja. Ikiwa umenyosha mikono yako hivyo hivyo, wewe mwenyewe unatafakari kitu ambacho kimesababisha mahala fulani, kimesababisha uvikwe hilo vazi. Mungu ni mwaminifu. Ukikubali kumpokea Yesu maisha yako, ataliondoa hilo vazi ambalo umevikwa na atakuweka huru. Utaonekana, biashara yako itaonekana, kibali chako kitaonekana, mambo yako yataonekana, mume wako atakuona tena mpya, mke wako atakuona tena mpya. Kwa jina la Yesu kila kitu kitakuwa kipya. Hivyo hivyo ulivyo, wale ambao wanaosema Baba, nahitaji unifunike na vazi lako, unifunike na vazi la kuonekana, ninahitaji kuimarisha mambo yaliyosalia. Wewe mwenyewe unayajua mambo gani yamesababisha usipatane na Mungu wako, mwisho umevikwa hilo vazi. Unaweza ukasema sasa, Bwana, ninarudi mbele zako. Tembea sasa kwa miguu yako hapa. Uliyenyosha mikono yako nyosha kabisa, uliyenyosha mikono yako nyosha kabisa, halafu inamisha uso wako hapo. Halafu wewe unayesema ninamhitaji huyu Yesu hivi nilivyo, ninahitaji huyu Yesu, unaweza ukasogea hivyo hivyo ulivyonyosha mikono yako. Nitakuja kukuombea hapa. Unayemhitaji huyo Yesu, umenyosha mikono yako, pita mbele sasa, pita mbele, uvikwe vazi jipya, uonekane leo. Asante. Na mwingine asante, na mwingine asante. Njoo, njoo, uvikwe vazi jipya. Unayemhitaji Yesu, unayemhitaji Yesu, pita mbele hapa, uvikwe vazi jipya, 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 uvikwe vazi jipya. Unayetaka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, njoo, usisite. Kuna vazi hauonekani kila mahala, wewe ni wa mwisho tu, hauonekani, hauonekani. Wewe unajua ni jambo gani ambalo umeliacha hujaliimarisha,
Na shetani. Kwa kuwa umeshasogea hapa mbele, nyosha tena mkono wako juu kule, pandisha kabisa mikono yako juu, nyosha kabisa kwa kumaanisha, halafu usifuatisha maneno haya. Wewe uliyeko nyuma umeokoka ama hujaokoka na umeokoka, fuatisheni wote maneno haya kwa niaba ya watu walioko hapa mbele. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, habari ya kuimarisha mambo yaliyosalia, habari ya kuimarisha mambo yaliyosalia. Ndiyo maana nimekuja mbele zako. Ninahitaji Bwana unisamehe dhambi zangu pale ambapo nimekukosea kiasi ambacho shetani alinivika vazi la kwake, nimeshindwa kuonekana, nimeshindwa kuonekana kwa watu, kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu. Ee Yesu, nimekuja kwako, ninatubu dhambi zangu katika siku ya leo. Nisamehe uovu wangu uliosababisha nisije nikaonekana. Ninatubu leo. Ee Yesu, ingia ndani yangu, fanya makao, fanya makao kwenye maisha yangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Kuanzia sasa, kaa ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyofunika maisha yangu ninaiyayusha kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Ondoka, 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 toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Mimi ni mpya tena, mimi ni mpya tena, mimi ni mpya tena. Toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Ukiwa umeshaomba hiyo sala, sasa nataka niwakabidhi wachungaji hapa. Karibuni sana wachungaji hapa, karibuni sana wachungaji hapa, karibuni sana wachungaji hapa.
Uliye na tatizo mahali penye shida,
Asante mfalme.
Nyosha mkono wako juu tu, nyosha tu, nyosha tu, nyosha tu.
uliye na tatizo weka mkono mahali pa shida.
Watumishi wako wamesogea mbele zako
Watumishi wa Bwana, sogeeni sasa hapa. Wachungaji, sogea hapa mbele.
Haraka haraka, weka mkono penye shida.
Wachungaji, sogea mbele.
Kama ugonjwa, weka kichwani kwako
Kwa jina la Yesu.
Yesu aliye hai,
katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba kwa sababu unaenda kuwaponya
Kila kazi ya shetani,
kila kizuizi kwa jina la Yesu, toka mbele yao, toka waponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
shetani huna mamlaka juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Toka toweka mbele yao, toka toweka mbele yao, kwa jina la Yesu. Gusa baba huyu, uchafu ndani ya familia, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ondoka, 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 toka, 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 toka,
Usimuonee. Kwa jina la Yesu.